Huku katibu mtendaji wa SADC Stergomena Tax akipongeza mpango wa mafunzo ya uzoefu kwa vijana. Washiriki wa mkutano huo wameshauriwa pia kujadili na kutoa suluhisho la mwingiliano wa matumizi ya teknolojia na nguvu kazi katika maeneo yao ya kazi. Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba amewataka vijana kuchangamkia fursa za kilimo cha mbegu za mafuta zinazotumika katika kutengeneza mafuta ya kupikia kutokana na uhaba wa malighafi hiyo katika viwanda vya ndani na nje ya nchi. Mgumba ameeleza hayo jijini Arusha katika kongamano la kuhamasisha ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo kwa kanda ya kaskazini. Taarifa kamili na Sechelela Kongola.
Vijana wakiwa wamekutana, lengo ni moja tu, kuchangamkia fursa za kilimo. Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba amewataka vijana kujikita kulima mazao yenye fursa za masoko.
Kama vile mazao ya mbegu za mafuta, alizeti, michikichi, soya, ufuta. Mazao haya yana mahitaji makubwa sana ndani ya nchi kwa sababu tunatumia kiasi kubwa sana cha fedha za kigeni kuagiza mafuta nje ya nchi.
Kilimo cha nyasi za mifugo mahitaji yake ni makubwa.
Fursa hizo za kilimo cha nyasi, kuna fursa za uwakala wa mazao ya pembejeo, bidhaa za pembejeo kama mbolea, viuatilifu pamoja na zana za kilimo, lakini pia kuna fursa za kufanya biashara ya mazao ya kilimo, lakini pia kuna fursa za kufanya usafirishaji wa mazao ya kilimo.
Mkoa wa Arusha unatajwa kuwa na fursa za kilimo cha mboga, matunda, mazao ya biashara na chakula.
Sekta ya kilimo katika mkoa wetu wa Arusha ni nguzo kuu muhimu katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ambao umejikita katika kuendeleza viwanda, na sekta ya kilimo ni sekta nyeti katika kutoa malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu nchini.
Vijana wamesema wamekuwa wakitumia fursa za mikopo ya 4% zinazotolewa na halmashauri.
Na mikopo isiyokuwa na riba, na kama kuna vijana ambao bado hawajanufaika na hiyo fursa wajiunge kwa ajili ya kuweza kujipatia hiyo mikopo.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Wachimbaji wadogo katika migodi ya Ilasaniro na Sirori Simba iliyoko wilayani Butiama mkoani Mara wamelilalamikia Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira kwa kutotoa elimu ya matumizi ya zebaki kwa wachimbaji hao. Wametoa kero hiyo kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mussa Azzan Zungu mara baada ya kuyatembelea machimbo hayo. Taarifa yake Pendo Makembe na kufafanua zaidi kutoka Butiama huko Mara.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mussa Azzan Zungu amefika mkoani Mara kwa lengo la kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira kwa wachimbaji wadogo. Na hapa anapokea malalamiko kutoka kwa wachimbaji hao juu ya kutopata elimu juu ya matumizi ya zebaki.
Mimi nimekuwepo hapa kwa muda mrefu, sijawahi kuona wataalamu wamekuja kwa ajili ya kutupatia elimu. Leo hii tunahimizwa kujenga mialo, tunahamishwa kutoka maeneo ya makazi, tunaletwa hapa mlimani, lakini hatujaeleweshwa ama kuelimishwa namna gani tujenge mialo hiyo ili tuweze kudhibiti zebaki ambayo inaweza kuleta madhara katika jamii inayotuzunguka.
Hizi kazi tunazofanya hatujui kwamba ni nini kinachotuathiri, na kama meki ina madhara pia tuweze kujua ni jinsi gani tuitumie. Alafu kwenye makazi tunayoishi vile vile tumezungukwa na mapulanti, na ndio vijana wetu wengi wanaofanya kazi pale, na ndio hao inasemekana wanafanya kazi bila kutumia hata gloves.
Na chelea kusema kwamba NEMC hamjatoa elimu kwa wachimbaji ni jinsi gani waweze kuwajibika kutunza mazingira, kwa sababu wachimbaji wetu ni wachimbaji wadogo, hawana elimu. Fanyeni mchakato wa kupita kila sehemu machimbo yanapochimbwa, mwapeni elimu kusudi wazingatie swala la mazingira kitaifa.
Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya Butiama na Rose Nyamubi amesema zipo kesi nyingi za uharibifu wa mazingira unaofanywa na wachimbaji wadogo, ikiwemo utiririshaji wa maji yanayodaiwa kuwa na zebaki.
Inayotoka upande huu inatiririka kwenda Ziwa Victoria, Mto Mara, Ziwa Victoria. Kwa hiyo chanzo cha uharibifu wa mazingira kule ni kutokea maeneo haya. Kwa kweli hili ni la kwetu wote, na tunapokemea wachimbaji wadogo mtusaidie.
Akijibu kero hiyo, Waziri Zungu amelitaka Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira kuhakikisha wanatoa elimu kwa wachimbaji wadogo kote nchini.
Watoto wadogo, hii ni sumu, sio? Sasa mwezi mkaacha utaratibu kama huu bila kuwa na udhibiti.
Na Rais Magufuli amewapenda sana wachimbaji, amepunguza mpaka na tozo, amefuta tozo nyingi sana. Lakini na nyinyi wajibu wenu kutunza mazingira.
Tatizo lingine, yako mapungufu kwa upande wa NEMC kwenye elimu. Sasa naagiza mweke ratiba ya migodi yote kutoa elimu. Hawa wananchi wanafanya shughuli hizi wanachangia pato kubwa sana la serikali. Sasa hivi serikali inakusanya zaidi ya bilioni 500 kwa mwaka kutokana na nguvu na jasho la wananchi wake.
Pendo Mwakyembe, TBC, Mara.
Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imeendelea kusisitiza kusimamia sheria ya makosa ya kimtandao inayohusu uchapishaji wa maudhui ya huduma za mawasiliano ya kimtandao bila ya kuwa na leseni. Mkuu wa mawasiliano TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Mhandisi Asajile John amesema ili kuhakikisha hilo linatimia, wamewakamata na kuwafikisha mahakamani watu 7 kutoka mikoa ya Njombe, Mbeya na mkoa wa Songwe.
Mtu kutoa huduma za utangazaji. Haizuiwi mtu kutoa huduma za utangazaji kwa kupitia mitandao, lakini lazima hilo lifanyike kwa mujibu wa sheria. Hivyo Mamlaka ya Mawasiliano tumeendelea kutekeleza sheria na kuendelea kuwatambua wote wanaofanya shughuli hizi bila kufuata misingi ya sheria, misingi ya kikanuni. Na operesheni hii ni endelevu. Tayari watu wanne hao wanaendelea na mashtaka mengine mahakamani kwa mkoa wa Njombe, lakini kuna wawili mkoa wa Mbeya na kuna mmoja pia mkoa wa Songwe. Operesheni hii haitamwacha yeyote ambaye anafanya shughuli hizo bila kufuata misingi hii ya kisheria.
Mkoani Njombe watu 4 walikamatwa tarehe 29 ya mwezi Februari mwaka huu ambao wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Njombe. Watu hao ni Prosper Mfugale wa Njombe TV, Ibrahimu Mlele wa Mlele Online TV, Dickson Kanyika wa Habari Digital na Benedicto Katriga wa Njombe Yetu TV Channel, ambao kwa pamoja wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka hayo ambayo ni kinyume cha sheria za mawasiliano ya kielektroniki na posta sura namba 306 iliyorejewa 2017. Na mkuu wilaya ya Arusha Fabian Dakaro amewataka wananchi wa wilaya hiyo kuwafichua wanufaika hewa wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF na wale wasiokuwa na sifa ya kunufaika na mfuko huo ili wachukuliwe hatua za kisheria. Akizungumza wakati wa kukabidhi fedha za TASAF shilingi bilioni 91 kwa kaya zaidi ya 4,000 zilizoko katika kata ya Sinoni na Sokoni 1, Dakaro amesema kuwa serikali ya wilaya hiyo iko makini katika kuhakikisha watu wasio na sifa za kunufaika na mfuko huo hawapati nafasi. Taarifa kamili na Sochelela Kongola.
Wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF jijini Arusha. Mratibu wa mfuko huo jiji la Arusha, Tajiri Mahega, anabainisha namna TASAF ilivyowafikia walengwa.
Malipo haya kama tunavyojua ni malipo ya mwisho kwa muda wa miaka 5 kabla hatujaingia awamu ya pili, ambayo tutalipa kwa jumla ya shilingi milioni 90,168,000 kwa walengwa 2948 wanaolipwa kwa keshi kwa jiji la Arusha.
Dennis Mwita ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arusha, amesema lengo ni kuleta unafuu wa maisha ya wananchi.
Mradi huu unapokamilika, ninajua kwamba wapo baadhi ya walengwa ambao kidogo.